We. Aba. Vipi mnyama? Kitambo sana bwana.
Hebu shika kwanza.
Sasa ni kuna nini huyu mzee, masi vitu ya uongo uongo ndio nimeweka huko. Ah, we bwana na wewe. Vipi sasa siku umenepa mzee?
Hizi njaa zitatuua.
Eh, na kweli zitakuua. Hapo ningekuwa mtu mwingine sababisha kupiga shaba. Ah, si michezo gani hiyo mzee?
Hebu mtoe basi hata chochote.
Chochote kipi? Wewe kwanza inabidi unipe. Hauna chochote huko. Sina lolote mimi. Una wewe una njaa kama mimi.
Sasa ndugu yangu, tatizo na wewe vinguo unabadilisha badilisha sana, hata sijakugundua, nikajua nimeotea rafiki yangu.
Eh. Si brand mzee. Najibrand mzee wangu. Hebu twende tukaongea hapo bwana. Tujue namna gani tunapata pesa mzee wangu. Umesikia? Twende. Se.
Sasa hebu wewe kama kuna uwezekano nipe idea tunapataje hela?
Unajua kupata idea sio rahisi. Sio rahisi. Hapa tufanye kazi tu. Kazi halali. Umesikia?
Kazi halali kazi gani?
Sasa sikia. Unajua manyumba mengi yanataka, unajaza sana taka. Afu wabebaji hamna. Tuanze kubeba taka ndugu yangu. Wewe unaonaje?
Kubeba
Taka kwenye majumba huko.
hiyo idea, lakini nimepata idea kwenye idea hiyo.
Unafanyaje?
Unajua kuna watu wengine kwenye taka wabishi. Unaweza kukuta mtu taka anajaza miezi mitatu. Ukisema tusubiri mtu ajaze taka miezi mitatu tunaweza tusile.
Huo hakika.
Tutafute takataka zetu. Sawa. Hizo kwenye kila nyumba. Wewe unaenda unadumbukiza, mimi nakuja kama afisa nini au maafisa afya.
Bibi afya, unakuja kama bibi afya.
Sio bibi sasa.
Eh.
Nakuwa kama babu afya.
Ah, bwana afya.
Bwana afya.
Eh.
Naona hiyo ni idea nzuri.
Nyama mzee. Nige basi.
Hapa tunatandaza taka, kila nyumba lazima iwe na taka.
Kila nyumba, afu umesikia?
Na kila nyumba lazima tusafishe.
Sasa inabidi ubadilike sasa, usiende hivyo.
Tafuta takataka, mimi nikatafute kidogo kanguo kiafisa.
Unyama.
Odi. Odi. Nakuomba nje hapa.
Mheshimiwa. Ate karibu sana bwana. Samahani bwana. Tulikuwa tunapika pika hapo mara moja. Najua wife amesafiri. Ase mkuu. Salamu alaykum.
No.
Sawa.
Siwezi kuwa rafiki na mtu anayehifadhi uchafu hapo. Mimi ni Mr.
Sasa
Thompson kutoka sekta ya afya.
ndio.
Labda niende moja kwa moja kwenye mada. Fine kwa takataka kama hizi ni 1,000,000 au miezi 6 jela.
Sasa mheshimiwa, sawa, lakini hii takataka zingine hizi hazikuwepo.
Naomba majina yako. Unaitwa?
Naitwa Juma Mselemu.
Juma Mselemu.
Lakini huu mtaa mzima anajua kama Mselemu, Ostazi Mselemu, ndio anajua mtaa mzima huu.
Juma Mselemu.
Maarufu sana.
Wewe ndo umejikita kwenye kuweka taka, si ndio?
Hapana, sio hivyo mkuu.
Kijana?
Sio hivyo.
Njoo. Nisikilize. Sawa? Huyu kijana chukua taka hizo. Huyu kijana ni mbeba taka, si ndio?
Sasa
utampa shilingi 20,000.
Jamani, jamani.
Sitaki hata mia yako. Sitaki hata mia yako.
Sasa si ndio 20,000 ni
Nisikilize, sitaki hata shilingi 10 yako. Sawa? Usiamkawi kuweka maneno sijui wizara imefanyaje, imechukua hela yangu, imechukua no.
Mpe kijana wa usafi akatupe hizi taka.
Sawa, lakini nitaka kusema hivi.
Ti suluti, ti
Usibishie serikali.
Naelewa, lakini sasa taka zingine mimi sikuweka jamani.
Hiyo ni kwa usalama wako.
Nimezikuta tu hizi.
I say. Kwa hiyo wizara imeleta taka hapa, si ndio?
Ah, naelewa, lakini sasa basi sasa sikieni.
Nyumba yako namba ngapi?
Namba 5.
Haya.
Basi fanyeni.
Mpe hela huyo bwana. I say.
Basi hata Basi mkurugenzi.
Hebu ngoja nipige basi hii simu.
Kuna kateni hapa.
Nimekwambia mpe shingapi?
Teni ipo mkurugenzi.
Nimekwambia mpe shingapi?
Teni.
Ngoja nipige simu ili tusionekane tunasumbuana.
Anasema 20,000.
Nimekwambia shingapi?
20,000. Sasa
Hebu mpe bwana, kuna nyumba ngapi hapa I say?
Sasa jamani.
Unabishia hadi serikali?
Hapana bana, hapana, siwezi.
Mimi nakujua.
Ah, na wewe vipi? Wewe nani bwana?
Mimi nakufahamu.
Wewe nani kaka? Wewe kaka.
Nani?
Sasa naomba ujikobiti mwenyewe hapa kwamba hautarudia, si ndio?
Mimi sio mwekaji taka kabisa, ni mataka haya, hizi taka mimi sikuweka hizi.
Haya, Juma Mselemo.
Mselemo mtaa mzima unanijua.
Haya, Mselemo anasema hatorudia. Hatorudia
kutupa taka tena nje.
Akirudia sheria ifate mkondo.
Tutazungumza tu kama hivi tulivyofanya, mimi sina shida.
Ifate mkondo. Mimi sitaki hata shilingi 10 yako. Serikali ipo kwa ajili yenu.
Sasa
Haya, mimi nilikuwepo bwana.
Nashukuru sana.
Haya.
Bye mkurugenzi.
Mr. Thompson.
Ah, Thompson eh?
Thompson.
Sawa, asante sana.
Mzee.
Kuna 10,000 iko bado?
Eh, ipo. Shika hiyo. Umeshiba sana nini? Mzee kushika tabu.
Hapa sasa ndugu yangu. Unajua huko mtaani wananiiteje?
Nani tena anakuita mzee?
Mr. Thompson.
Thompson.
Mtu wa wizarani.
Wizara ya Afya na Mazingira.
Sasa tusikilizane. Kama una mtu wako wa uhakika lakini anauza viwanja, mbona tutafutia hata eka 2 baada ya wiki hii tu ikiisha, ampe hela yake.
Kwa viwanja, si ndio? Alafu unajua tukitafuta usafiri sasa.
Usafiri bwana, vitu vya mwisho huko sasa hizi pa kukaa kwanza.
Ah, kukaa wapi mzee? Utaenda site na nilipa miguu ndugu yangu.
Alafu tusiuweke sasa, jua linataka kuzama hapa. Twende tukapige hela, tutapumzika usiku.
Ya basi malizia hapo dakika 2 tumalizie. Twende basi. La haula. Hapo mzee umenitelekezea hii.
Beba mizigo hiyo tangulia bwana, beba mizigo tangulia, acha uvivu.
Umenitelekezea sana hii.
Beba mizigo tangulia, ondoke hapa. Ili chukua utalichanganya umo umo. Why?
Sawa Mr. Thompson.
Mr. Thompson.
Thompson.
Mimi niende moja kwa moja kwenye kilichotuleta. Usione tumekuja kwa hasira hivi, tunakerwa sana na tatizo la uchafu.
Sawa sawa.
Na kwako inaonekana limekisiri sana. Ushanifahamu? Kama unavyoona takataka zile. Anyway, naitwa Mr. Thompson kutoka Wizara ya Mambo ya Usafi, yani afya kiujumla. Sawa? Nyumba yako kulikuwa na mifuko miwili pale tumeweka no.
Allah. Allah.
Kulikuwa na mifuko miwili pale mnawekea uchafu, nadhani umekisiri, mifuko ni mingi. Sawa? Kwa hiyo bila kupepesa macho tumekuwa tunalindana muda mrefu hatujapita hapa. Utampa huyu kijana shilingi 20,000 kwa ajili ya kuzitokomeza zile takataka pale.
Samahani, ningependa kujua kitu kimoja pia. Mimi naitwa Mr. Robert, niko Wizara ya Afya, ofisi ya Posta pale.
Ndio.
Sasa kwa sababu na nyinyi mmekuja na tunafanya kazi moja, ningependa tutambuane kwa pamoja then tuendelee kuendelea kupambania hili swala kwa sababu sasa hivi nyumba nyingi zimekuwa na tatizo la uchafu.
Wewe pale ni mgeni?
Hapana, mimi ni mkurugenzi pale kwa zaidi ya miaka 6 sasa.
Basi kumbe tuko wengi pale ndio maana hatufahamiani.
Kabisa kabisa ya. Ni tupo wengi ndio maana natamani kuwajua nyinyi mnatoka kwa Mr. Dominic kule au mko hapa kwa Jackson au mpo huku kwa Madam Irene?
Hapa tusipokaza hatuondoki na hela hapa. Wengi wanajifanyaga wajanja wajanja, sawa? Weka sura ngumu, tuweke sura ngumu ya kazi. Mkuu.
Naam.
Wewe uwe mwenzetu usiwe mwenzetu.
Naam.
Sawa? Hapa niongee kishujaa. Pale kulikuwa na mifuko miwili ya taka, tena mmoja ulikuwa wa kijani, si ndio? Si ndio?
Sawa sawa.
Sawa?
Kuuliza mwenzio, jaribu Jaribu wewe
Si ndio? Tunaomba mpatie kijana shilingi 20,000 ili tusije tukasumbuana. Hii ni kwa ajili ya kukulinda wewe na mazingira yako. Hatupati hata shilingi 10 yako. Mimi sitaki hata hela hiyo. Sawa? Huyu ni muokota taka yuko tu, sawa, mtaani. Kwa hiyo mpe shilingi 20,000 tumalize hii, tufunge mjadala huu.
Basi mimi nimewaelewa vizuri, ndio maana nikasema tutambuane, ila kwa sababu leo ni Jumamosi na hatufanyi kazi siku za Jumamosi. Kwa hiyo nilitamani kuuliza kwanza kama kuna operation inaendelea siku ya leo ili nijue kama tunaweza kujumuika kwa pamoja. Na mimi swala la takataka sijakataa, lakini takataka huwa situnzi pale, huwa natunza nyuma ya nyumba yangu kule. Kwa hiyo sasa sielewi ni takataka zipi mnazisemea.
Wewe taka umetupa wapi na
Pale pale, ndio nitatupa nyumba. Mifuko miwili, moja ya kijani.
Mimi nashindwa kukaza taka hazionekani.
Kaza hela nao huyo, si bwana ana tumbo kubwa tu hela nao. Usibishe. Afisa kashasema taka zipo.
Anyway, mkuu, hem tusisumbuane basi. Hii tunafanya kwa ajili yenu. Yaani tunapata mpaka uchungu. Sio sisi, ni watu waishi vizuri, ushanielewa? Mimi sipati hata 100 mpaka natoka jasho kiasi hiki. Sipati hata shilingi 10, nakwambia fanya utaratibu, tugee 20,000 mpe huyu kijana, sawa? Mimi sichukui hata
Sasa siwezi kutoa pesa kwa sababu mimi taka pale sizioni.
Sasa taka ziko wapi na ulirusha eti taka wewe unakuwa unaweka pale takataka. Taka mifuko iko miwili. Basi tugee mifuko yetu.
Mimi tusikilizane kidogo. Mimi pia ni kiongozi na pia viongozi tunahitaji kuwajibishwa kwenye makosa yote. Cha kwanza nimesema tunafanya kazi sehemu moja, lakini sijawatambua mpaka sasa hivi. Lakini kingine mnahitaji fine, si ndio maana yake?
No, Sijasema fine.
Fine. Lakini hakuna yoyote
Nisikilize, nisikilize. Ni kama unarudisha kwa jamii ambayo ni huyu ambaye anajitolea yeye kufanya usafi.
Usafiri tu.
Mimi hata 100 yako haiendi wizara.
Inaenda 20,000.
No.
Ya huyu mimi nimekwambia mimi kama huyu si mimi.
Basi sawa, hakuna neno, hakuna neno. Nimewaelewa.
Nakufahamu.
Nimewaelewa. Njoo kiongozi.
Wewe nenda bwana.
Wewe sio ndo afisa, wewe ndo afisa, nenda.
Afu kama anakaza mwenyewe rafiki yangu.
Kaza wewe, kaza wewe nenda.
Ase! Wai basi kidogo.
Hii kazi tukitoboa 20,000 unakula 5,000.
Acha ujinga wako. Idea nilitoa mimi.
Ha! Makosa mawili.
La kwanza ni kuficha taka, la pili kuwa na taka, na taka unazificha zinakuwa kama taka mwili.
Kwa hiyo
Matatu.
Wewe uliyeficha taka tumboni unahisi una makosa?
Tugee yule 20,000, tugee mgee yule.
Sasa Sikiliza kitu kimoja. By the way, nimekuuliza hizi taka wewe mwenyewe unaweza ukashangaa zimefikaje. Kwa nini mnatupa taka kwenye nyumba za watu?
Usitujumuishe. Angalia unaongea na nani na nani anaweza kutupa taka.
Hizi taka zina shida gani kuwepo kwenye gari?
Unamgea kijana 20,000 tuondoke tukaendelea na majukumu mengine ya serikali.
Sasa tusikilizane kitu kimoja. Nimekuuliza pale unatoka wapi umeshindwa kuniambia. Sasa ngoja dakika moja.
Mr. Nani huyo? Nyumba namba ngapi?
Naitwa Mr. Robert.
Nyumba namba ngapi?
16. Naam Jackson. Samani, ofisini kwako hapo kuna mtu anaitwa nani? Nani unaitwa?
Thompson.
Ofisini kwako hapo kuna mtu anaitwa Thompson. Hapo kwa Madam Irene pia?
Mwambie sio mwenyeji sana.
Ah, kiujumla ofisi nzima hakuna Thompson. Ah, pia kuna operation yoyote leo ya kukusanya taka kwenye majumbani? Kwa ajili ya naam, kwa ajili ya kulipisha fine kwenye nyumba za watu. Hakuna, mmesitisha. Ah, basi nikuombe kitu kimoja. Naomba niagizie vijana wawili waje hapa nyumbani kwangu, au askari ambao tunakuwepo nao hapa. Hapa hapa kwangu. Ah. Nashukuru Jackson.
Sasa kiongozi, mimi naomba
Nilitamani kitu kimoja. Wakati nimesema mimi na wewe tunafanya kitu kimoja au vitu ambavyo vinalandana. Kwa hiyo mimi pia napenda kuona nyumba zinakuwa safi. Kwa hiyo nimeita vijana wawili muwe nao kwa ajili ya kushirikiana.
Ndio maana mimi nimesemaje? Kwa sababu wewe kumbe uko kwenye sekta kabisa.
na wewe Pia uko kwenye sekta.
Ndio nasema wewe si upo kwenye sekta?
Tupo wote.
Sasa hizi taka manake ziko sehemu tu salama.
Tupo wote kwenye, mimi na wewe tuko sekta moja. Labda ndugu yangu pale sijajua yeye pia kama yuko, ila tunamalizana hapa. Pia wewe njoo njoo njoo. Kwa hiyo wewe na yule tutaungana na mimi nao vijana wawili kwa ajili ya kukamata taka.
Ndio nikasemaje? Kwa sababu kama taka ziko sehemu salama, Sisi ngoja tukaendelee na majukumu mengine.
Wala usijali, usijali. Come on.